Of course tuko na mshindi wa tuzo ya AEA USA akiwa kama mtangazaji bora kwa Afrika. Kipindi wakati anashinda tuzo ya AEA USA alikuwa ni mtangazaji wa Times FM, na kwa bahati nzuri mwaka huu ameweza kuhama kituo na sasa anafanya kazi kwenye kituo cha Wasafi TV na Wasafi Media kwa ujumla. Huyu ni Lil Ommy Tambwe MVP. Mwaka huu pia kwa bahati nzuri amebahatika kuchaguliwa tena kwenye tuzo hizo hizo za AEA USA. Tuko naye kwa ajili ya kupata mawili matatu, lakini pia kwa ajili ya kuongea na Watanzania na kuelekeza nyie ni namna gani kuweza kumpigia kura, lakini pia nyota gani ambaye inamwandama yeye, kwa sababu Tanzania huu ni mwaka wa pili mfululizo anachaguliwa yeye, na wakati tunajua tuna watangazaji wengi sana Tanzania na tuna vituo vingi sana ambavyo ni vikubwa. Lil Ommy, what's up bro?
Kizazi sana.
Mambo vipi?
Appreciate.
Uko poa?
Yeah.
Hongera sana ndugu yangu kwa kuchaguliwa tena kwa mara ya pili mfululizo kuwa mshiriki au mwaniaji wa tuzo ya AEA USA ukiwa kama mtangazaji bora Afrika. What's your feeling bro?
Najisikia poa, najisikia fresh, lakini pia ni upendo kutoka kwa mashabiki na watu ambao nafanya nao kazi, blessings, pia Mwenyezi Mungu, familia, and it's all about love, kwa sababu mashabiki ndio ambao wanafanya vitu kama hivi hapa vinatokea, lakini pia baraka za Mwenyezi Mungu, wazazi na familia na team and everybody around me.
Okay. Mwaka jana tulishiriki kwa mara ya kwanza tukashinda. Mwaka huu tumechaguliwa tena kwa mara ya pili, ina maana mfululizo. Kitu gani ambacho tuna special sana ambacho tunacho mpaka kupata bahati ya kuchaguliwa kwa mara ya pili? Mimi nataka kuongelea kwa wewe, wewe ujizungumzie. Wewe unahisi una nini ambacho watu wanakiona?
I don't know, kwa sababu unavyopendekezwa kwenye tuzo huwa hawakwambii kwa nini tumekupendekeza. Ni unakutana tu na taarifa, unakutana tu na notification, na actually nomination mara nyingi mimi wanaziona kwenye mitandao ya kijamii. Nikikaa hivi naona ndo watu wananitag, watu wananiambia umependekezwa kuwania tuzo hii na vitu vya namna hiyo. So huwa sio vitu ambavyo unaambiwa au unaahidiwa au utakuwa unajua kama inatokea. Unanipata? Ni vitu ambavyo vinakuja. Lakini nadhani kutokana na consistency, ubora wa kazi ambayo naifanya kwa muda mrefu na kwa kuendeleza kufanya kile kizuri kwa muda mrefu. So nadhani nimefanya interviews na watu wengi sana, nimefanya interviews na kina Tiwa Savage, wasanii wa nje huko, kina Nasty C, watu wengi. Lakini wasanii ambao wanatazamwa sana hapa nyumbani Tanzania pia ni wasanii kama kina Ommy Dimpoz, kina ALIKIBA, kina Harmonize, Diamond, Zuchu, Nandy, unanielewa? Ni watu ambao wanatazamwa sana nje huko, ambao mimi karibu wengi hawa nimeweza kufanya nao interviews. Kwa hiyo nadhani kupitia zile interviews wameweza pia kuona kama huyu mtu tunamnominate, let's say msanii huyu kutoka nchini Tanzania, lakini kuna mtu pia ambaye ameweza kufanya naye mahojiano na vitu vya namna hiyo, na mahojiano ambayo pia makali ambazo zimekuwa na impact kwa upande wa views, comment and everything. So nadhani ni ile impact ya mimi kuendelea kufanya kile ambacho siku zote hata mashabiki wamekuwa wakikisupport kwa upande wa views. Lakini kingine nadhani ni ubunifu kwenye kazi yangu, kujituma. Sina muda wa kupumzika. Nyakati zingine nakuwa niko resi kichizi, hata ratiba yangu inakuwa tight sana. Kila dakika 5 kwangu mimi zina maana. Kila dakika 1 kwangu mimi ina maana. Na yote hiyo ipo katika maisha yangu ya kazi yangu ya media. So nafanya mambo mengi. Nafanya kwenye radio, nafanya kwenye TV, nafanya kwenye digital, nafanya kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nadhani huko kuendelea kufanya hivyo na wenyewe wanaona kule, kwa sababu kule hawasikilizi, unanielewa, Marekani ni mbali sana, lakini kupitia mitandao ya kijamii maana yake wanaona. Kwa hiyo hii pia ni nguvu ya social media imenipeleka mimi mpaka nimefika hapo na kazi yangu imeonekana.
Yeah. Speaking of career yako ya utangazaji, wakati unaingia kwenye utangazaji na haya baadhi ya mafanikio, mimi naamini ni mafanikio madogo tu katika yale ambayo tumejiwekea. Tunafikia hapa sasa hivi. Unahisi katika vile vitu ambavyo na umetaja baadhi ya interview ambazo umezifanya, unahisi umefanikiwa sana katika hivyo?
Not yet, not really, but sidhani kama naweza nika, na ndio maana kila kitu ambacho kinatokea kwenye maisha yangu mimi I don't take it for granted. Ni kama sijaridhika, na ni kama nilifanya jana 100, leo nitataka kufanya 200, kesho nitataka kufanya 300, mpaka nije niipate 1000, na mpaka nije kuipata 10,000, 100,000, mpaka 1,000,000 na mpaka 10,000,000, unanielewa? So sichukulii poa kila hatua. So naweza nikasema nashukuru Mungu, sio rahisi kufika hapa nilipofika, na sio kitu cha kusema kwamba nitachukulia poa tu. Hiyo yote inatokana na uwezo wa Mwenyezi Mungu mwenyewe, familia, team, watu ambao ninakuwa nao, pamoja na mashabiki kwa kusupport.
Lakini pia bado sijafikia yale mambo ambayo nataka kuyafanya. And nadhani mwanga unaonekana. It's like kama nipo kwenye njia sahihi na vitu vinakuja kutokea. So ni swala la uvumilivu tu ndo kila kitu.
Na time.
Yeah.
Sawa, tuna watangazaji wengi sana, naweza nikasema hivyo, wengi sana na wanatoka kwenye media kubwa tu, ingawa ya Wasafi pia ni media kubwa sana. Ukikaa ukiwaangalia watangazaji ambao wanafanya kazi kama ya kwako, kaa tu, huu ni mwaka wa pili umechaguliwa kama tulivyosema, na mwaka uliopita ulishinda hii AEA USA. Ukikaa ukiwaangalia watangazaji, ukikaa ukijipima wewe, unahisi kuna sehemu watu watangazaji wanatakiwa kukifanya zaidi ili angalau hata mwakani tu watangazaji hata wanne. Ukiwaangalia tu ukijiswitch, alafu ukiangalia unavyofanya kazi mpaka unachaguliwa, alafu wengine wanavyofanya kazi, unatamani kuambia jamani, kwani tusifanye hiki?
Hauwezi kumshawishi mtu au kumwambia mtu afanye vile ambavyo wewe unaamini.
Okay.
Na wakati watu ambao wanaanza kufungua haya matobo ya kwenda international, labda kuna wakati watu kama kina AY, labda kina Diamond na nini, kuna wengine labda walikuwa wanaona ni kitu labda hakiwezekani au kigumu. So nadhani inaanza na mtu yeye mwenyewe kutaka kutamani. Mimi sikuwahi kupanga kwamba ipo siku nitataka niingie kwenye tuzo. Sikuwahi kupanga, yani sikuwahi, kama unanifuatilia, sikuwahi kusema yani mimi ndoto yangu nije kushinda tuzo. Mi ndoto yangu na ndo mpaka ninayo mpaka leo na mpaka kesho kutwa na mpaka nitamaliza ni kufanya kazi yangu bora, period. So kazi yangu kuwa bora kwanza, the rest vinafuata, tuzo, pesa, everything, fame and all that vitafuata baadaye. So labda wengine wanaweza wakawa na malengo yao pia tofauti, labda wao hawayaoni, lakini kiukweli kushinda tuzo again huwezi kuchukulia poa. Honestly, I'm very happy and I'm so proud, na pia inaanza kuniambia kumbe ule ubora ambao nimeufanya kwa muda mrefu matunda yake ndo haya, na inafungua mambo mengi unaposhinda tuzo.
Hata ile ya kwanza.
Kuna makampuni utafanya nayo kazi, kuna value yako inaongezeka, kuna watu wengine watakufuatilia zaidi, kuna watu wengine wata pay attention na wewe, kuna watu labda walikuwa hawaoni unachokifanya wataanza kukichukulia serious, unanipata? So labda nadhani tuendelee tu kuwa creative enough, tuendelee kupush na tusichukulie poa vitu. Tunapoifanya kazi tuelewe kwamba this should be more of a lifestyle. Yeah, iwe ni lifestyle, isiwe ni kazi. Vijana wengi labda nowadays it's like labda wanafanya kazi for salary na sio kwa ile ndoto. Yani mtu labda anafanya kazi kwa sababu passion inakuwa haipo. So nadhani tuweke moyo zaidi kwa tunachokifanya na tujitoe kwenye tunachokifanya. Unapopewa kazi pia au unapoongezewa jukumu usione kama ni adhabu, ichukulie kama ndo kitu hasa unachotaka kufanya, ili pia na wewe watu waweze kukufahamu kupitia hiyo. Lakini pia wewe mwenyewe unatakiwa ujiongeze kabla watu hawajakupa mchongo, wewe mwenyewe unatakiwa utengeneze michongo kibao ili pia watu waweze kuiona. Na kingine ni kufanya namna ya utofauti. Kila mtu ana kitu chake special, so ule uspecial wako wewe ambao unao, utofauti wako wewe ambao unao, ndo ufanye huo. Mimi nimekuwa na uspecial wangu ambao watu wengi wananiambia na wengi wanaujua, na ninadhani huo ndo ambao unanifanya pia nakuwa tofauti labda na wengine. Na since pia hiyo naijua, ndo naitumia kama strength kwangu, na pia weakness zangu huwa napenda kuzibadilisha pia baadaye kuwa kama sehemu ya kutaka kuzirekebisha ili kesho niwe bora zaidi. Kila mtu anaweza kawa na strength na kila mtu anaweza kawa na weakness, na mara nyingi sipendi kuziruhusu sana zinitoe nje ya mstari, so unazibadilisha zinakuwa pia ni sehemu ya strength, then unaendelea. So tunaweza tukawa wengi zaidi, tunaweza tukashinda tuzo nyingi zaidi, na nashukuru hata this time pia wasanii wengi kutoka Tanzania wameingia, lakini ni tuendelee kufanya kazi kwa kujitoa zaidi, kwa ubunifu, lakini pia kwa kuzingatia kwamba kazi hii unayoifanya ifanye kesho na kesho kutwa pia iishi. Mi vitu ambavyo nimevifanya naamini vitaishi kwa muda mrefu sana.
Kabisa.
Yeah.
Kabisa kabisa. Okay, sawa. Nashukuru sana kwa majibu mazuri my brother, lakini pia ungekuwa umeshinda tuzo ya kwanza ukiwa Wasafi, labda watu wangesema ni nguvu ya Wasafi, nguvu ya Diamond imekupush na nini, lakini ulishinda tuzo ukiwa nje ya hii mikono ya hii media ambayo uko nayo sasa hivi. Watu wanazungumza labda huenda Lil Ommy katoka Times, tumemwona sasa hivi amepungua, si unanielewa vizuri? Unataka kuambia labda watu ambao wanaamini vitu kama hivi kwamba Lil Ommy sasa hivi sio kama yule. Yaani hivyo vitu vipo na Yesu umekutana navyo. Vipo tu. Yaani Lil Ommy mbona sio yule? Unanielewa vizuri? Hili unaweza kuambia labda watu ambao wanakuangalia na ambao wanaaminishwa hivi. Ili ni jibu la kuambia watu Lil Ommy aliyotoka Times FM ndo yule au anamebadilika?
Kila mtu anaweza akatafsiri mwenyewe anavyotafsiri na kila mtu anaweza kaamini mwenyewe anavyoamini. Na siku zote mi sipendi kuprove a point kwa mtu yeyote yule. Yule tu ambaye atakuwa smart mwenyewe anatakiwa aone. Kuna vitu ambavyo nimevifanya nilipokuwepo Nimeshafikia malengo yake, nikimaliza naendelea mbele. Wakati niko Times nilikuwa nina mtangazaji wa kwanza kuwa na magazine, The Playlist Magazine, jarida natoa. Lile jarida wakati niko Times hawakuwahi kuniambia kama limepungua wakati niko Times. Nikaanzisha YouTube, nadhani pia miongoni mwa wasanii wa kwanza, I mean watangazaji wa kwanza kuanzisha mambo ya YouTube, kuweka content na nini na nini za upande wa radio, kwa upande wa radio, na wengine wengi wakawa wanafanya hivyo, na siku hizi naona hata media nyingi zinafanya hivyo.
Content ya kwenye radio, yeah.
Hizi vitu karibu vyote wanafanya ni vitu ambavyo nilivianzisha.
Karibia vyote.
Kwa hiyo kila napokuwa na wazo moja linanipeleka sehemu napotaka, then naendelea na lingine, na kuna vingine naviendeleza kwa sababu siwezi kuviacha. Lakini pia nimekuja Wasafi, nimekuwa na Big Sunday Live show ya TV ambayo sikuwahi kuifanya before. So kila sehemu unapoenda unahitaji kufanya vitu tofauti, huwezi kukaa unafanya vitu vile vile ambavyo tayari watu wameshakuzoea.
Na imefanya vizuri sana.
The Switch ni show ambayo inatajwa kuwa show namba 1 ya vijana kwa kusikilizwa. Kwa hiyo huwezi kufanya vile vile ambavyo umekuwa unafanya, zaidi tu ni kwamba utakuwa zaidi, utaboresha zaidi. Na mimi focus yangu imekuwa ni kuendelea kufanya vitu tofauti na siridhiki. Ndio maana unaona nafanya radio, nafanya TV, bado nafanya na mambo mengine huku. Lakini nimekuwa nikifanya kazi na makampuni mengi makubwa ya biashara kama balozi wao, kama influencer wao. Kwa hizo zote ni hatua ambazo mimi ninazo. Kwa hiyo nimekuwa ratiba yangu iko busy sana, labda 10 times kuliko hata nilivyokuwa before. And hicho ndo kitu ambacho mimi kinaniambia move ambayo nimeichukua ni move sahihi, na bado kuna vitu vingi sana nataka kufanya. So huenda kuna mazoea watu waliyajenga ambayo labda hayaonekani, na mtu anaweza kawa na comment kama hizo, lakini ni vitu ambavyo pia huwezi kuwa unavifanya vile vile ambavyo umekuwa unavifanya before. Kuna mabadiliko mengi ambayo wengi wameanza kuona hiyo transformation na wameanza kuizoea, na kila jambo jipya unapolifanya huwa pia linachukua muda watu kulizoea. Wakati naanza show ambayo nilikuwa nikifanya before, The Playlist, pia ilikuwa ni hivyo hivyo, lakini baadaye ika pick up. Now The Switch ilianza taratibu, now The Switch inaenda ina pick up. Big Sunday Live inaenda na butua. So watu pia inabidi baadaye wanakuja wanazoea. Endeleeni kufanya kazi nzuri, mnafanya poa sana. Mmekuwa ni moja kati ya blog site ambayo inakuwa inatoa habari mara kwa mara, ina update za ukweli ambazo ziko very professional. Mnafanya kazi nzuri sana, hamkurupuki, hamfanyi vitu kwa sababu tu ya kutaka muwahi kutoa habari, lakini habari mkiitoa inakuwa ni habari ya ukweli. Na kiukweli Bongo5 wakati naingia mwanzo kwenye mchakato wa kuwania tuzo mwaka jana, media kama zilipisha hivi, lakini Bongo5 ni watu ambao mlijitoa sana na ni miongoni mwa media chache sana ambazo, by the way, siongei kwa ubaya kwa sababu labda unajua tena mtangazaji akiwa anawania media zingine kama inabidi zikaushia, lakini nyie mlifanya na sikuwaomba, sikuwatuma, so that's love, na mimi naikumbuka mpaka leo, na ndio maana hata mkiniomba kila mara tuje tufanye interview ninakunjua, tunawasiliana, kwa sababu mtu anapokuonyesha love maana yake naona unampa love.
Yeah, sure. Lakini yeah, for sure. Yeah. Yeah.
Na hamkuishia pale tu, hata nilivyoshinda tuzo pia mkaripoti.
Yeah, for sure.
Sasa hivi nimeingia tena kwenye nomination mna report, lakini mnafanya kazi nzuri sana, na kiukweli Bongo5 ndio site pekee Tanzania inayo support Bongo Flava. Kama ipo nyingine kiukweli mimi huwa sifahamu na sifuatilii sana, ila Bongo5 ndio imekuwa ndo kama the official site ya Bongo Flava. Sio kama mnaelewa, yani nyie ndo kama billboard. Kwa hiyo msiache, msirudi nyuma, yani nyie muelewe mna dhamana kubwa sana kwenye industry, kwa sababu mtu akitaka vitu vyake kwenye upande wa site ni Bongo5. Mmeweza kuitengeneza hiyo, so msiache. Lakini pia hata kwa East Africa hapa Afrika Mashariki, angalia hata watu Kenya, Uganda pia wanaiangalia Bongo5 kama sehemu ya site, kazi zikizungumzwa pale au msanii akizungumziwa pale, it's ndo official kwamba Bongo5 wameongea. Kwa hiyo pia nyie katika upande wa East Africa mna hiyo heshima na msiache. So muendelee kufanya kazi nzuri, na kiukweli napenda vile ambavyo mnaenda na spidi, yani matukio yakitokea mko on time, mnafanya kazi yenu vizuri kabisa na quality nzuri, na pia mnaweza kutoa update hata kwa nyakati ambazo mtu hakutegemea. Unajua kuna wengine wanaweza kukaa time fulani hivi, ngoja ni cheki habari, lakini nyie usiku, asubuhi, mchana, jioni, yani mko busy. So keep doing that. So guys, subscribe Bongo5, you already know the MVP, half man half amazing, Lil Ommy, king of interviews. Nipigie kura kama mtangazaji bora mwaka Afrika kwenye tuzo za AEA USA Marekani. Link iko kwenye bio yangu, bonyeza hiyo link, chagua jina la Lil Ommy, bonyeza vote, ushindi rudi tena nyumbani Tanzania. Bana Bongo 5, chapeni tano hizi hapa mwanangu.
Na naamini utakuja ushindi mzee wangu. Shout out sana my brother.
You already know.
Peace and love.